BMG pamoja daima.
Swala la ukeketaji kwa watoto wa kike limekuwa ni kubwa. Wengi sana wamekuwa wakipata madhara mbalimbali. Kwa mfano kama walioko shuleni wanaacha masomo, lakini pia wanarudi nyuma kutokana na ile hali ya kujidharau, kuona kwamba ni wamedhalilishwa, kutokujisikia vizuri kama watu wengine katika jamii. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imetusababisha kuja kuelimisha wazazi, kwa sababu mtu wa kwanza katika familia ni mzazi, na mzazi ana jukumu kubwa la kutoa malezi kwa mtoto.
Maneno haya si mageni. Tangu tuanze kuzungumza swala la uzuiaji wa ukeketaji yapata miaka 10. Na kwenye makanisa juzi nilikuwa na SDA, wao wanasema tangu wazuie swala hili la ukeketaji wana miaka 84. Wana miaka 84 wa Sabato tangu wazuie swala hili la ukeketaji. Sasa sababu ni zipi haliishi? Wao wanasema ni uasi wa shetani, na mimi nililitazama ni kweli. Unajua maneno haya yanaanzishwa na shetani.
Nilikuwa naomba shirika hili likaweze kutoa elimu zaidi kwa ajili ya kutembelea shule, wazazi, kwa ajili ya kutoa elimu kusaidia hao watoto kuhusiana na mambo ya ukeketaji na kupinga ndoa za utotoni. Maanake wakati mwingine watu wakienda kama kule Masanga, wameenda kutunzika kule, baada ya siku chache wakisharudi unapata wamekuja kukeketwa. Yaani pale wanaenda tu kama kutunzika, wakirudi wanakuja kukeketwa, wanarudi kwenye ndoa za utotoni. Sasa nilikuwa naomba serikali ikaweze kutusaidia kwa mambo kama hayo, tuone kama tunaweza tukapinga hili tatizo na likaweza kuisha katika jamii zetu.
Tunapata mabinti kama hawa wanakimbilia hata kwetu, sisi ni mabalozi hapa, sehemu ya kuwapeleka tu. Muda mwingine shirika linakuja linajitokeza, tunapeleka Masanga, siku mbili wanarudi hapa, tunakuta hapa hatuna msaada, tunaaibika. Wazee wa mila mlikuwa wapi? Watoto wanakeketwa tena upi? Unaona? Sasa hivi hata wasiende, wataenda hata mwezi wa pili wa kwanza watakuja kufanyaje? Kukeketwa. Tunakuta sisi hatuna msaada. Viongozi wetu ndio hawa watendaji, mnaenda tena hamna habari tena, hamtawarudia. Wazee wa mila ndio wanatakiwa muwe nao, lazima muwe nao, maana na mangariba ndio wanakeketa. Kwa nini hamtaki kuwa nao karibu mangariba? Unaona? Kama yule wa Mbogi, yes, hivi wanao mashirika mengine wanaye karibu sana, lakini kuna mwingine tena hapa ameibuka. Yuko mbali, lazima yeye atakeketa tu mwaka huu. Watoto sasa hivi wanakeketwa usiku, watoto wengine wameshakeketwa hamna usiku.
Napinga ukeketaji na ndoa za utotoni nikiwa na maana kwamba hizo ni mila kandamizi ambazo zilipitwa na wakati. Mimi kwenye kupinga ndoa za utotoni na ukeketaji na mimba za utotoni, mimi ni miongoni mwa mwelimishaji kutoka kata ya Pemba. Ninachokihitaji ni kwamba tuungane pamoja na wadau kutoka kila kata na kila wilaya ili kutoa semina kupitia kwa mabinti na sisi waelimishaji ambao ni wadau tuungane pamoja na serikali tukomeze hili tatizo la ukeketaji.
Tumeamua kufanya home visits, lakini pia kuwa na mikutano ya hadhara katika kata 13 ndani ya wilaya ya Tarime, halmashauri ya wilaya ya Tarime na Tarime mji. Lengo ni kuwafikia walengwa kwa kujua kwamba ama kutambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa ukeketaji, ambapo koo nyingi wamejipanga kukeketa watoto wa kike na watakeketa watoto wa kike. Kwa hivyo tumepanga ili kwamba tuweze kuwafikia walengo kabla ya mwezi wa tukio. Kwa hivyo tumeona kwamba walengwa sana ambao tunahitaji kuwafikia ni watoto, wasichana, wazazi, lakini pia viongozi wa serikali.
Tushakataza wananchi kwamba ni mwiko kumkeketa mtoto wa kike, na endapo kama kwa sababu elimu imeshatolewa kwa kila mtu, imeelea, ina maana jamii yote tumeshawapa elimu ya kutosha. Kwa yule ambaye atakaidi, basi tutamchukulia hatua za kisheria.
Isiwe elimu inatolewa pande moja. Mfano, elimu ikitaka kutolewa inafika mpaka na kwa viongozi ambao ni wenye vitu wa vitongoji, wanatafuta watu wao wanakaa nao. Mfano, zamani sisi tulikuwa tunatoga masikio, ilikuwa ni fashion moja ambayo ilikuwa hapo tangia zamani, lakini baada ya elimu kuendelea kutolewa, ikaonekana faida ya ile kutoga masikio haipo, haina maana. Hiyo elimu mpaka sasa watu wameacha kutoga masikio, sawa? Ni baada ya kupata elimu Kuonekana kule kutoka masikio hakuna haja yoyo wala stahili yoyote. Na hii habari ya ukeketaji haihitaji nguvu kusema ni kutishia wala inahitaji elimu.
BMG, pamoja daima.